Kwenye Instagram ya Maua Sama leo ameweka video hii ambayo inaonyesha ultrasound ya ujauzito wake, na hii ilifanyika tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka jana, mwaka 2022. Halafu kwenye caption ameandika Hana, akaweka pia emoji ya ua hapa, lakini broken heart. So hii broken heart nafikiri ndio imebadilisha maana kabisa, kwa sababu angeweka tu hivi watu pengine wangeanza kumpongeza. Kama ilikuwa ni mimba ya mwaka jana, maybe mwaka huu angekuwa na ameshajifungua tuseme mwezi wa 9 mpaka sasa hivi angekuwa tayari ana mtoto ambaye ni mdogo kabisa. Lakini hii broken heart imebadilisha maana, pengine anahuzunika baada ya ujauzito wake kuweza kuharibika kwa sababu ya namna ambavyo unaweza ukaitafsiri hivyo. Huwezi ukaweka broken heart kwenye mambo mazuri. Broken heart inatumika pale mtu ambapo unajisikia vibaya, umeumizwa au umepata janga lolote lile, basi unatumia hii emoji. So ameiweka hii kuashiria kwamba alipima, alikutwa na ujauzito kipindi hicho, kwa hiyo alikuwa anafuatilia vizuri tu kabisa maendeleo ya ujauzito wake, na kwa bahati mbaya pengine alipata miscarriage ama ujauzito uliharibika au vipi. So ameiweka hii. Kuna baadhi ya watu wamekuja kumpa hongera, labda hawajasoma caption ama hawajazingatia kilichoandikwa kwenye caption. Watu wamepita na video tu na wakaanza kumpa hongera. Nimeona Gigy Money ameweka emoji za makopa kopa hapa, alafu akaandika welcome. Mwingine ameandika mashallah congrats, mwingine ameandika hongera sana baby. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamesanuka wanawaambia nyie vipi mnatoaje pongezi wakati mtu anaonekana na huzunika hapo. Nimeona huyu kuna shabiki ameandika nyie mwe mnatumia akili, hiyo ultrasound ni ya mwaka jana mwezi wa 9, ni mwaka sasa tangu mimba yake iharibike, na ameweka kopa la kupasuka kuwa amepoteza kitu cha thamani. Nyie mnatoa hongera du, pole baby, be strong, Mungu atakupa Hana wako mwingine. So ndo hivyo, Maua Sama ameshare hiyo, na nadhani ilikuwa ni siri ya muda mrefu, watu walikuwa wafahamu kwa sababu hajawahi kuiongea either kwenye interview ama kuandika chochote kile, na inaonekana anahuzunika baada ya pengine ujauzito wake kuharibika, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.